Tumeweza kugusa maisha ya watu zaidi ya milioni 33 ambao wanaishi maeneo ya Tanzania bara na Zanzibar, na hii imetokana na afua mbalimbali za afya ambazo tumezitekeleza katika miaka hiyo 20. Eneo la pili, taasisi imejikita katika kuimarisha mifumo ya afya haswa kwenye masuala ya rasilimali watu. Na kwenye hili nitagusia baadhi ya mafanikio. Tumeweza kutoa ajira ya jumla ya watumishi wa afya 18,119 wa kada mbalimbali ambao wameenda kufanya kazi katika maeneo yenye uhitaji mkubwa. Hiyo ni tumeongezea tu ile idadi ya ajira ambazo huwa zinatolewa na serikali.
Katika kuimarisha sana nguvu kazi na rasilimali watu katika sekta ya afya, wamekuwa na msisitizo mkubwa zaidi kwenye kuwekeza eneo la afya ya mama na mtoto pamoja na uzazi. Naomba niseme kwamba jitihada hizo za kuwekeza katika maeneo ya mama na mtoto yamewezesha mambo makubwa ambayo kwa sasa hivi wote ni mashahidi. Wote ni mashahidi kwa sababu uwekezaji katika eneo hilo umeweza kupunguza vifo vya mama vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 556 katika vizazi hai 100,000 mwaka 2015 hadi kufika vifo 104 katika vizazi hai 100,000 mwaka uliopita.
Tunatamani kuonyesha kwamba uvumbuzi ambao unaongozwa na vijana na wataalamu vijana katika sekta ya afya ni sehemu muhimu sana ya suluhisho la changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba sekta yetu. Lakini jambo la pili, tunataka kuonyesha kwamba vijana wana nafasi kubwa katika kuimarisha huduma za afya ya msingi pamoja na kufikia azma ya nchi yetu ya afya kwa wote. Na sehemu ya tatu, tunataka kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujenga uwezo wa vijana ili waweze kuhimili misukosuko ya mifumo ya afya ikiwemo milipuko ya magonjwa mbalimbali pamoja na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.